Jamaa anayekwenda kusahihisha mtihani wako, mfanye kwanza, akiona kazi yako hivi anajua kweli huyu mwanafunzi ni wa darasa la 8 na anajua alichokuwa akifanya. Sio mara sijui herufi ndogo umechanganya na herufi kubwa, alafu pia hizo herufi zako ndogo ndogo kweli mpaka hata kusomeka havisomeki. Sasa naomba muulize huko, kwa nini ni muhimu, kwa nini ni muhimu kutumia herufi kubwa? Uliza tu, uliza tu. Je, A, A, E, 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 hii Angola, hii Atieno, hii A. A kubwa na A ndogo, hivyo vitu vinafanana? La, havifanani kabisa. A unavuta hivi, sawa mdogo wangu, tena unavuta upande huu, baadaye unaunganisha hapa katikati. Kwa hivyo ukiandika A kwa herufi kubwa, mtu yeyote hawezi akachanganya, hawezi akasema kwamba eti haisomeki. Lakini je, ukiandika A kwa herufi ndogo na hiyo A hukuweka kale kamkia ka chini, ka small a, hukuweka ule mkia wa chini, hiyo A yako itafanana na gani? Na O. Angalieni, akili tunazo, tatizo letu labda hatutumii tu. Mtihani na majibu yote tunayo, labda hatutumii tu. Sasa ulikuwa unataka kuandika jina lako Ana. Uliniambia jina lako nani? Elvis, ndio. Na mwingine jina lake ni Ana. E ameweka kubwa kwa sababu tunajua kwamba jina linaanza na capital letter. Sasa ile Ana nyingine ile baada ya kuweka N, N, labda ni N mbili au moja, ile A akawa ameandika vibaya, hakuvuta mkia, hiyo A ikawa inaonekana kama O. Je, msomaji atasoma jina hilo vipi? A, Ano. Na hiyo hiyo A umeandika hivyo vizuri kabisa na ukaweka mkia, lakini huku juu hukuunganisha, hiyo A yako itafanana na nini? Na U. Andika herufi kubwa. Ukishaandika hivyo, sasa soma maelezo. Unaambiwa umepatiwa nafasi zinazofuata. Andika kwanza, soma kichwa, soma mada uliyopewa, alafu uandike insha yako. Swali jingine, nani kati yenu anajua kwamba unahitajika kuandika insha kurasa ngapi? How many pages? Naam, moja na ukishamaliza 1.5 basi huwezi kuendelea. Unaweza kuendelea mpaka kiasi gani? Kurasa zenyewe ambazo zimechorwachorwa ni tatu. Hii ya kwanza ni ya kuandika tu jina pamoja na namba yako, alafu kuna ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Je, hizi kurasa tatu ni za kazi gani? Na lazima utumie kurasa zote hizo tatu? La, hizi kurasa tatu kwa ajili ya wajinga. Kamilisha methali hii, wajinga ndio nini maana ya wajinga ndio wali wao? Unajua maana ya wali? Wali ni mchele ulio, basi wajinga ndio mchele wao, watakula tu. Maana ya kwanza. Maana ya pili, wali wao, yani wale wanaoliwa. Insha fupi kabisa, na ninarudia mara tatu, insha fupi kabisa, insha fupi kabisa ni ukurasa 1.5. Asanteni, mmenijibu hilo na mnajua hivyo. Ni ukurasa 1.5, fupi kabisa. Kishafikisha ukurasa mmoja mzima, alafu uongezee tena nusu, hakuna atakayesema kwamba insha yako haitoshi. Lakini unaweza kuendelea kama una muda na una maneno mazuri unayotaka kumalizia malizia.
Unaweza kuendelea mpaka ukurasa 1.5 na robo tatu, kurasa 2 mwisho. Usiandike insha zaidi ya kurasa 2. Tena hizo kurasa 2, those 2 pages, ukifunua hivi insha yako, msahishaji anaona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka anafurahi, asema angalia huyu mtoto bwana, angalia huyu Elvis ameandika insha yake kuanzia hapa, amemalizia hapa. Hata kama ni insha ya kumaliza, kwamba malizia insha yako hivi na hivi, akitupia tu jicho anaona tu ulivyomaliza, anaona tu, sio tena umeandika tena mpaka huku tena urudi huko. Hata andika kurasa 2. Huo ni urefu wa insha. Na usisahau mada. Don't go out of topic. Don't. Kaa ndani ya mada. Kaa ndani ya topic. Kama umeambiwa andika insha kuhusu mafuriko, andika kuhusu mafuriko. Kama umeambiwa andika kuhusu matatizo ya njaa, andika kuhusu matatizo ya njaa. Hakuna asiyejua matatizo ya njaa hapa. Kwanza, njaa ni nini? Pili, husababishwa na nini? Alafu hiyo hiyo njaa inaweza ikaleta shida gani? Njaa inaweza kuua. Eh? Ndio. Njaa inaweza kufanya mtu akose nguvu hata za kutembea. Ndio. Njaa ni kitu kizuri au kibaya? Andika hivyo. Andika. Nasema andika, sijasema adika. Maana nimesema hivyo alafu naona mnaangalia adika. Mnaangalia adika. Nimesema andika. Kuna Mkamba hapa? Unajua Wakamba dade didodu na ndande didodu zinafanana. Sawa sawa, ninamalizia malizia, lakini lazima nitaje kitu kuhusu vifungu vya ufahamu. Si dhambi Mkamba akimuita dada akamuita ndanda, ni sawa. Mama yangu ni Mkamba, usione hivyo, ndio maana ninawaenjoy kama Coca-Cola. Sasa unapoandika insha, gawanya insha yako katika mawazo mbalimbali. Mawazo mbalimbali. Wazo la kwanza aya 1, aya ya pili, aya ya tatu. Ukiona umekamilisha, achana nayo. Utakuwa umemaliza insha yako. Na ukitaka kuandika insha nzuri, insha ya kupendeza, tumia lugha ya kawaida tu. Na kama ikibidi kwamba unatumia msemo, methali na neno lolote ambalo inaitwa msamiati, liwe neno ambalo hujalazimisha, neno ambalo unaona tu inaingia tu vizuri kabisa.